Tusibouger tena na tusizu.
Mimi naitwa kwa jina la Honorable Bitakwira Bihona Gislain, niko mwanabunge wa taifa mchaguliwa wa Uvira. Tumeitisha kikao hiki hapa Kinshasa, Babembe, banotable ya Babembe na banotable ya Bafuliru, kuzungumzia hali inayopita huko milimani kati ya Bafuliru na Babembe, ikiangalia kijeshi. Kikundi cha Mheshimiwa Yakutumba CNPSC na kikundi kimoja ng'ambo moja ya Bishambuke inaongozwa na Bwana Ngoma Nzito. Ya kwanza tunaomba amani irudi haraka sana, tusisikie tena hayo maneno tena. Ikiendelea waadui wetu watatucheka na dunia nzima itatucheka. Mnajua karibu miaka 30 hii ni nyinyi ndio mmekingia ile mgini kusudi isinyang'anyiwe na wahuni kutoka Rwanda. Kwa hiyo sisi wanabunge tutakuja kwenye mapumziko, tutaendelesha mazungumzo na hiyo vikundi viwili, lakini kwa saa hizi wa baba, wa mama, vijana na watoto wa Babembe, wa baba, wa mama, vijana na watoto wa Bafuliru, tusisikie tena tunakufa juu ya kubadilisha jina ya mwingine. Abengwa banageuza Babengwa. Sawa sawa na kule kwetu Kitoga ilianza kugeuziwa sema inakuwa Gitoga, Kitembe ikageuziwa sema inakuwa Gitembe. Sawa vile ng'ambo ya Kongo wanasemaga Katumba, ng'ambo ya Burundi wanasema Gatumba. Hiyo maneno tusisikie tena. Ya pili, venye kuchimba madini wakiwadharau watawala wa asili sio vizuri. Ni kama vile umekuja kuvamia, wanatoaga kodi ya mwami. Tumesikia mingi, tumeyatafuna. Kwa saa hizi tukikuwa hapa Kinshasa tunaomba amani na tunaomba amani, tunaomba amani kati ya Babembe na Bafuliru. Asante.
Leo ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Naitwa Kisubi Nguo Moja Jean, niko professeur hapa Kinshasa ku UPM, na pia mimi nilikuwa sultani wa ile nafasi ambayo watu wanagombania notama Abengwa Kitumba Kabanja muda wa miaka 25. Kadiri venye Honorable Bitakwira anatoka kusema, sisi tuko na cause commune Wafuliru, Wabembe, notama CNPSC na Biloze Bishambuke. Adui wetu ni umoja ule ambao watu wote wanaelewa, na mnajua kwamba watoto wa Wafuliru, watoto wa Wabembe, siku mbili hizi mulipewa jina ya wazalendo, yaani taifa lote linajua kama nyinyi ni wazalendo wenye wanapigania ile nchi. Na mjue enemi wetu, adui wetu yuko pale. Tukiendelea na hivi vita atakuja kutuingilia ndani, atakuja kutuingilia ndani. Honorable Bitakwira anasema mengi ya kusema kwamba tuheshimu wasultani wenye eneo zao. Anasema kwamba ile mabadilisho ya majina kuita Abengwe na kwa Babengwa, tangia leo sisi wazee wenu wenye kuwa hapa Kinshasa, wazee wa Kifuliru, wazee wa Wabembe, tunalomba muweke terme kuile maneno. Donc kitu yenye tunawalika ni kuacha vita. Hatupende kusikia vita kati ya Wabembe na Wafuliru. Tutaalika vita leo, hatutajua siku yenye itaisha. Hatupende kusikia alama wala kelele ya risasi entre nyie. Tunaomba antuka muwe pamoja, tusikilizane pamoja, tuungane pamoja kwa kupenda kufyeka adui wetu kwa sisi wote wawili. Asante.
Mimi naitwa Pasteur Jeremy Maungu, niko ambassadeur de la paix, napigania usalama wa nchi yetu ya Kongo. Na wakati nilisikia ya kwamba kunatoka mzozo entre wazalendo wao kwa wao, nilikuja kuona kama vile ambassadeur, nilikuja kuona Honorable Bitakwira na pamoja tulisikiliza.